Heri ya 2025 na karibu katika kipindi cha kwanza cha Chekeche kwa mwaka huu. Tunakutana katika kipindi ambacho imekuwa ni jambo la kawaida inapofika mwanzo mwa mwaka na hata mwishoni mwa mwaka, ni jambo ambalo linajitokeza mara kwa mara watu kufanya tathmini kwa kuangalia yaliyopita na bila shaka kutengeneza mikakati inayofuata katika kipindi ambacho tumejaliwa uhai. Na ndio maana pengine bila shaka katika juma la kwanza la mwaka 2025 tunaona shirika la chakula duniani FAO likitoa taarifa ya kwamba katika kipindi cha mwaka 2024 ambao tumeshauaga, bei ya vyakula ilishuka duniani kwa asilimia 2.1 lakini ikilinganishwa na mwaka 2023 jinsi hali ilivyokuwa. Pengine inaweza ikaonekana asilimia 2.1 ni ndogo sana, lakini je, ina maana gani na inaweza ikawa inatengeneza mazingira gani katika mwaka huu 2025 ambao tumeuanza? Mimi ni Raymond Nyamwihula, karibu sana katika mjadala huu, na tutaufanya mjadala huu tukiwa na mchambuzi wetu Bwana Onesmo Mwansanga. Yeye ni mchambuzi wa biashara, uchumi na fedha. Onesmo, karibu sana.
Asante sana.
Heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia ndugu yangu.
Nafurahi kufanya naye kipindi cha kwanza kwa mwaka 2025.
Nashukuru sana.
Tunaona katika muktasari huu wa taarifa ya shirika la chakula duniani kwamba ni asilimia 2.1, na mwanzoni nimesema pengine inaweza ikaonekana ni ndogo, lakini kwa wachambuzi mnaona hii ina maana gani?
Kiuhalisia, tunapoangalia katika maana ya kushuka kwa takwimu au kwa bei kwa sababu tukumbuke kwamba sisi kama Tanzania bidhaa nyingi za chakula tunaagiza toka nje.
Ndio.
Ina maana mahitaji ya ndani hayatoshelezi. Ina maana tunatumia fedha nyingi sana kuagiza bidhaa ya chakula na vitu ambavyo vinahusiana na chakula. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba tutakuwa tuna uwezo wa kuwa na dola nyingi ndani ya nchi compare bidhaa zinapokuwa katika bei kubwa. Au maana yake nyingine nini? Kwamba kwa bei hiyo, kushuka kwa bei hiyo kunamaanisha kwamba soko la ndani na lenyewe linaweza likaanza kutanuka, katika maana kwamba uzalishaji wa ndani unaweza kuanza kukua. Kwa sababu gani? Kwa sababu unakuta bidhaa ambayo imeshuka bei, basi wakulima wetu na wenyewe wanaweza kumudu katika maana ya uzalishaji.
Na kwa dunia, kwa mtazamo wa kidunia kwa ujumla wake, hii inaleta taswira gani sasa inapotokea kwamba kuna kushuka kwa kiwango hiki ingawa kinaonekana cha asilimia 2.1 tu?
Kwa taswira ya kidunia ina maana kwamba kwa sababu katika uchumi ukiona bidhaa ya sukari imeshuka, ina maana kuna shifti nyingine katika eneo lingine la kisekta. Kwa sababu gani? Ukiangalia katika uchumi wetu au uchumi wa dunia kwa ujumla, the higher the demand, the higher the supply. Katika maana kwamba ukiona sasa leo bei ya sukari imeshuka, ina maana wakulima wengi wameshifti, wamekwenda kwenye kilimo kingine. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ukiangalia kwa mfano bei inapokuwa imepanda, wakulima wengi wanavamia hiyo sekta, wanaona kuna manufaa.
Sababu wanaona kuna manufaa,
Wakishavamia wengi, maana yake ni kwamba mwisho wa siku inaenda na affect ile bei husika. Ikiaffect bei husika, ile bei ikishuka, wakulima wanahamia kwenye mazao mengine ya kimkakati. Ina maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna kitu kinaitwa cobweb theory. Cobweb theory ni theory ambayo inajaribu kueleza kwa kiwango gani bei ya sukari au ya zao fulani inapokuwa iko imara, watu wengi wanakwenda kwenye hilo zao. Wakienda kwenye hilo zao wanatengeneza excess. Wakitengeneza excess sasa, kinachokuja kutokea unakuwa mkubwa.
kwa maana uzalishaji unapitiliza
Uzalishaji ukiwa mkubwa, ina maana bei ya sokoni inakuja kufanyaje? Kushuka. Bei ikishuka, wakulima wengi wanaondoka kwenye ile zao, wanakwenda kwenye zao lingine. Kwa hiyo nchi kubwa ambao wazalishaji wakubwa, kwa mfano tukiangalia kwa mfano Brazil ambao ndio wazalishaji wakubwa wa sukari, tukiangalia labda India, tukiangalia labda Malaysia, Indonesia, hao watu wana mazao mengi ya kimkakati. Kwa hiyo wanachoangalia wenyewe kwamba bei ikishuka zao fulani, basi wana shift kwenda kwenye zao. Lakini kumbuka wanapoenda kule wanaenda kutengeneza excess. Wakitengeneza excess kule, automatically hizi bei zinaanza kufanyaje? Kushuka na tena upande wa kule. Kwa hiyo mwisho wa siku wakienda kule wakiharibu bei, watarudi tena huku kule walipotoka.
kule walipotoka.
Kwa hiyo mwisho wa siku inaleta picha gani? Inaleta picha kwamba hizi bei ambazo tunaziona zinapanda na kushuka ni kwa sababu ya demand and supply. Supply ikiwa kubwa, automatically bei itafanyaje? Itashuka. Demand ikiwa kubwa, bei itafanyaje? Itapanda.
Hapo unazungumzia misingi ya kiuchumi ya swala la uzalishaji na mahitaji yaliyopo sokoni.
Misingi ya kiuchumi ya uzalishaji na mahitaji. Yes.
Katika maelezo yako Onesmo umetaja sana sukari, na ukiangalia hii taarifa ya FAO wanasema kwamba vichocheo vikubwa katika hii hali ya kushuka kwa bei ni nafaka pamoja na hiyo sukari.
Yes.
Pengine kwa mtazamaji wa kawaida uhusiano unakujaje wa moja kwa moja, licha kwamba umezungumzia zaidi sukari, lakini kuna nafaka pia imetajwa?
Unajua sukari ni zao ambalo tunasema ni supplement product, yani linashabiana Katika maana ya bidhaa za chakula nyingi. Bila sukari upati mkate, bila sukari upati chapati, bila sukari upati chai. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, kuna ni supplement. Maana yake katika ili upate product ya chakula, sukari naye haikwepeki. Ili upate ile zao la chakula, sukari haikwepeki. Maana yake ni kwamba kama sukari itakuwa imeshuka bei, kama moja ya ingredient au moja ya kwa Kiswahili tusemeje, yani moja ya nyongeza kwenye chakula, chakula kitokee. Sukari ikishuka tu automatically bei ya chakula itafanyaje? Itashuka. Kwa hiyo zina complement, ni bidhaa ambazo zina complement kwa pamoja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huwezi kutenganisha chakula na sukari. Sukari na chakula ni vitu ambavyo vinaenda kwa pamoja. Kwa nini? Kwa sababu sukari inaonekana katika maeneo mengi ya kitu kinaitwa chakula.
Kwa sababu kila sehemu ambayo inakuwa inahusika.
Kila sehemu ambayo ya. Kwa hiyo kuna effect kubwa sana ya kushuka. Ndio maana sukari ikipanda tu automatically chakula nacho kinakuja kupanda vile vinakuwa vingi.
Na huwa tunaona vilio vinakuwa vingi.
Kwa nini? Kwa sababu ina complement na ina supplement na nini na mazao ya chakula mengi ili kupatikana kile tunaita nini? Inaitwa chakula. Yes.
Kuna vitu vingine ambavyo FAO wamevitaja, pamoja na kwamba wanaona sukari pamoja na mazao ya nafaka ndio sehemu kubwa kichocheo cha hii bei kushuka duniani kwa asilimia 2.1, lakini kuna sehemu wanasema kwamba kuna hii hali ya kuongezeka kidogo kwa bei ya mafuta yatokanayo na mboga, maziwa na nyama.
Yes.
Hii inakaje?
Sasa ukiangalia hapo maana yake kuna kupanda, si ndio? Kuna kupanda. Sasa hapo unakuja kwa nini bei inapanda? Maana ndio swali la msingi hapo. Kwa nini bei ya bidhaa nyingine inaendelea kupanda? Kupanda kwa bei ina maana kwa kama tulivyosema, hizi nchi kubwa zina mazao ya kimkakati. Na mazao haya kwa mfano tukiangalia kwa eneo la sukari yenyewe, eneo la ngano, eneo la mahindi, eneo la mafuta ambayo ndio edible oil, na eneo na mazao mengine ya kilimo. Kwa maana yake nini? Concentration inapokuwa kubwa kwa sababu ya unajua wenzetu wanafanya kitu kinaitwa wanafanya forecasting. Katika maana ya mwaka ujao tunategemea tuwe na tani fulani za sukari au tuwe na tani fulani ya. Kwa hiyo ile forecasting yao sometimes inaweza ikawa haina uhalisia kutokana na nini? Na changes ya mambo mengi ya kimazingira, na changes ya uchumi, na change ya sera za nchi husika. Kwa mfano labda Brazil leo wakiwa ban wasipeleke labda mafuta yao ya alizeti Tanzania, automatically bei itafanyaje? Itapanda kwa sababu shortage itakuwa iko nini? Iko kubwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba haya mazao mengine yanapokuwa bei zimepanda katika maana ya uchumi, maana yake ni kwamba concentration kubwa ilienda kwenye mazao mengine, au kuna changes katika uchumi, au kuna sera za kiuchumi za nchi fulani zimesababisha. Kwa mfano tunaona Ukraine na Russia. Umeona ukiangalia mazao kama ya ngano yakipanda bei, si umeona? Lakini ukiangalia mafuta juzi kati hapo tunaona mafuta yakiwa yanapanda kwa kasi kubwa sana, mafuta ya gesi and petrol zilikuwa zikipanda kwa kasi. Kwa sababu gani? Wazalishaji wakubwa Russia wako kwenye migogoro ya kiuchumi, migogoro ya kisiasa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukiona kitu kimepanda bei, basi kuna factor mojawapo, either ni factor ya kiuchumi au ni factor ya kimazingira au ni factor ya kisiasa katika zile nchi ambazo zinashabiana. Kwa hiyo kama kuna eneo lolote ambalo umeona kuna kitu kimepanda bei, ujue kuna moja ya eneo limekuwa affected, either kisera au kiuchumi au kimazingira.
Umesema hivyo, umenikumbusha kipindi cha vita vya Ukraine wakati ndio vimechachamaa zaidi, tuliona kuwa kuna kilio cha ngano, gesi pamoja na mafuta kwa sababu ya vita na meli zilikuwa haziruhusiwi kupeleka bidhaa katika baadhi ya maeneo.
Yes. Yes. Mafuta ya ile.
Lakini wataalamu mnaona mbali na sababu hizi zinazotajwa za msingi za masuala haya ya nafaka na sukari pamoja na haya mafuta ambayo tumezungumzia hivi punde, kuna mambo mengine ambayo yanaweza kawa na uhusiano moja kwa moja yakawa yanachochea hata kwa asilimia ndogo.
Katika hizo nadhani ndio vitu vikubwa sana ambazo vinakuwa vinabeba, tunasema zile vinasema aggregate economy, vinabeba effect kubwa. Hivi vingine vidogo maana yake itakuwa labda sioni kama kuna eneo la udogo wake, lakini hivyo nadhani ndio vitu ambavyo vikubwa mno, kwa sababu ukiangalia katika uzalishaji wote tunaangalia maeneo kama sio mawili au matatu. Tunaangalia demand, tunaangalia supply, si ndio? Lakini hivi vyote vinakuja ndio vinabeba kujua je, bei halisi ya hiki kitu itakuwa kwa mahitaji yakiwa makubwa automatically. Lakini ndani yake kuna vihatarishi vya kufikia malengo ya hiyo demand and supply. Moja wapo ndio tumehitaji eneo la kiuchumi, eneo la
Sawa sawa. Nchi zetu hizi zinazoendelea zina nafasi ya kuchota kitu cha kimaarifa ama cha kusema kwamba kutumia mazingira kama haya ya bei kushuka kwa hiyo asilimia 2.1 inaweza ikawa ni njia yao pia kuangalia kwa namna gani wanaweza wakajikita katika uzalishaji wa maeneo mengine ambayo yanaweza yakawa na manufaa makubwa.
tumesema mara kwanza tumesema kwamba nchi kama Tanzania tunaagiza shehena kubwa sana nje, ambayo tunatoa pesa nyingi sana za kigeni kwenda nje.
Lakini ukiangalia kwa nini? Kwa sababu unakuta soko letu, amini mahitaji yetu ya ndani hayatoshelezi, ndio maana tunahitaji mahitaji tupate supplement toka nje. Maanake ni kwamba nini cha kujifunza maanake hapo kwamba sisi kama nchi kama Tanzania au nchi ambayo tunaagiza toka nje na tunapata dola nyingi toka nje, ni wakati sasa wa kuweza kutumia rasilimali zetu ambazo tunazo, katika maana kwamba kilimo ambacho kina involve high mechanization, kilimo ambacho kina involve teknolojia kubwa. Tusitegemee teknolojia ya kawaida, kuwaita investors wengi waingie kwenye maeneo ya ngano, ya sukari. Kwa mfano ukiangalia Tanzania hapa ni makampuni mangapi ambayo yanalima miwa mpaka inakuja kuwa sukari? Ni machache. Maana tunahitaji wawekezaji wengi waingie kwenye hiyo sekta ya sukari, mambo sekta ya uzalishaji wa miwa ili ije sukari. Lakini kingine tunaangalia kwa kiwango gani tunatumia teknolojia katika uzalishaji wetu, kwa sababu hapa tunachozungumza tunazungumza ile domestic, soko la ndani. Je, tuna uwezo wa kukidhi domestic market, soko la ndani? Uwezo wa kukidhi soko la ndani umekuwa ni mdogo kwa sababu bado tuna maeneo mengi ambayo hajawa utilized Tanzania. Tuna maeneo mengi ambayo ukipita ni mapori, lakini maeneo haya hayatoshelezi. Lazima tuwe na teknolojia, lazima tuwe na uwezo wa kutunza mazingira, kwa sababu sasa hivi kuna ajenda ya kiserikali ambayo inakuja au ajenda ya kitaifa inasema kwamba tuwe na smart farming climate. Smart farming climate ni nini? Unalima huku unatunza mazingira. Kwa hiyo na sisi tuna challenge kwa mazingira kwamba okay, tunaweza kuwa tunataka uzalishaji mkubwa, lakini je, tunatunza mazingira kwa ajili ya uzalishaji endelevu? Je, tunatunza kwa ajili ya kilimo endelevu? Kwa hiyo mimi rai yangu labda niseme kwamba bado tuna nafasi kubwa ya kutengeneza soko la ndani endapo tutakuwa na highly mechanized technology, lakini kuwa na wataalamu katika kila sekta, lakini kuwa na miundombinu ambayo inafikika, lakini kuwa na uwezo wa kuwa na viwanda ambao vinaweza vikashindana na viwanda vya nje, ili mwisho wa siku sasa zile dola ambazo tunazipeleka nje ziweze kusaidia katika maendeleo ya taifa letu kwa ujumla na maisha ya wakulima kwa ujumla.
Katika jicho la kiuchambuzi, kwa namna ambavyo mnafanya utaalamu kwenye maeneo haya ya biashara, uchumi pamoja na fedha, mnaziona hizo ndoto ambazo mnatamani zifanyike, ama kwa maana kwamba vitendo vionekane? Mnaona kwamba misingi hiyo inatengenezwa kuona kwamba kuna njia kweli ya kuelekea katika kuifikia hiyo ndoto?
Ya, kiukweli ukiangalia serikali imejitahidi sana na inaendelea kujitahidi. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia kwa mfano tuna vyuo vingapi vya kilimo. Tuna chuo kikuu cha SUA ambacho kinatoa wataalamu, tuna vyuo vingine vidogo vidogo vya Kilosa, sio vingine vya Morogoro wapi. Kwa hiyo katika institution ile academic programs za kilimo zipo, lakini programs za kilimo hazitoshi peke yake. Lazima kuwe na ile nia ya serikali kuu kuhakikisha kwamba hawa watu ambao tunawazalisha tunawapeleka kwenye skimu zipi? Hawa watu ambao tunawazalisha je, wako wapi sasa hivi? Na je, hawa watu je wako katika kusaidia kilimo kiendelee? Lakini kingine haitoshi, bado tunaona kwamba serikali inajitahidi sana katika maana ya kuna benki ya kilimo sasa hivi ambayo inatoa mikopo midogo, mikubwa mpaka ya juu kabisa kwa wawekezaji ambao wenye uwezo wa kufanya eka zaidi ya maeka. Tunaona kabisa na tumeona tunaona Morogoro hapo kuna wawekezaji wengi katika masuala ya kilimo, katika masuala ya miwa. Lakini kingine tukiangalia tunaona kwa jinsi gani sasa sera za kibiashara katika masuala ya kilimo, kwamba je, mkulima anapolima kule anapolima labda Iringa huko, mazao yake ya kilimo ya kawaida ya chakula, je, kodi inakuwaje? Anachajiwa kodi za kutosha? Hapana. Unakuta kuna exemption nyingi tu serikali imejaribu kuintervene, lakini haitoshi. Tukiachia serikali tu haitoshi. Tunahitaji na sisi wananchi tuweze kuwa tuna uwezo wa kuelewa haya mambo katika maana kwamba katika individual level, yani kwamba wewe sasa hivi Mr. Raymond na wenyewe, je, wewe na mwenyewe unawiwa? Tusiachie tu serikali kwamba je, tukiuliza Raymond wewe una eka hata tano unaweza kutuonyesha na wewe unafanya jambo hili la kilimo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa ukiangalia katika ile supply chain au ule mfumo wa kilimo kwa ujumla, unakuja kugundua kwamba sio serikali peke yake, ni serikali, wadau, mashirika, media industry, media powerhouse, na yeye na kazi kubwa sana. Je, nikiuliza swali Mr. Raymond hapa, je, nyinyi mna vipindi gani ambavyo vinajaribu kushawishi watu waingie kwenye kilimo? Mmetengeneza makala ngapi mpaka sasa hivi?
Tunazo makala za kilimo.
Tukija tufanye na mmefikia target watu wangapi wameona hizo makala zenu na impact ikoje? Sasa haya mambo ukiangalia wiwa au ile nia ya serikali ipo, lakini bado kuna watu wanatakiwa wawepo. Media house za kazi kubwa sana ya kufanya, kwa sababu sasa hivi kilimo kinaonekana labda ni cha watu fulani waliochoka, lakini sio kweli. Ukienda kutembea nchi za watu unakuta kilimo ni watu landlord wakubwa ambao ni mabilionea wakubwa, lakini kwetu kinachokosekana ni ile transformation ya mindset kwamba hapa leo tumekuja kwa sababu tumekula.
Tusije kuja hapa kama hatujala, tuna njaa.
Tuna njaa.
Maanake ni kwamba ni kitu ambacho kumbe ni livelihood, alafu kingine kumbe ni business on the other side. Kwa hiyo cha kufanya, lakini kingine ukiangalia ni kwa kiwango gani sisi wa Tanzania tunataka tuingie kwenye jambo la kilimo, kwa sababu tuna maeneo mengi bado ambayo yako wazi. Lakini nyie kama media house mna kazi kubwa sana ya kufanya kuhakikisha kwamba kuna makala nyingi za kuonyesha watu waliofanikiwa kwenye kilimo, ili mwisho wa siku sasa tutengeneze ile sensitization na promotion ya watu waone kumbe kilimo naye kinalipa kabisa.
Na ushawishi kwa jamii. Onesmo Mwansanga yeye ni mchambuzi wa masuala ya biashara, fedha pamoja na uchumi, na kilichotuweka hapa katika chekeche hii ni kuangalia taarifa ya shirika la chakula duniani FAO inaonyesha kwamba katika kipindi cha mwaka 2024 bei ya vyakula imeshuka kwa asilimia 2.1. Ametupitia katika uchambuzi maana yake ni nini na mikakati ambayo pengine inaweza ikatazamwa kwa nchi kama mathalan za kwetu zinazoendelea ikiwemo Tanzania, inaweza ikatumika kama hii ni funzo na fursa katika kuweka mazingira mazuri ya kutengeneza bei ya namna hiyo hapa duniani. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tutarejea hivi punde katika sehemu ya pili na ya mwisho ya Chekeche. Naam, karibu sehemu ya pili na ya mwisho ya Chekeche. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika matangazo haya, na leo hii tukiwa tumeweka mezani taarifa ya shirika la chakula duniani FAO inaonyesha kwamba duniani katika kipindi cha mwaka uliopita 2024 ambao tumeshauaga, bei ya vyakula ilishuka kwa asilimia 2.1. Tumeona na katika mazingira gani ambayo yamechochea hali hiyo kwa mujibu wa taarifa yenyewe iliyotolewa, na tumesikia uchambuzi mzuri hapo wa Onesmo Mwansanga, mchambuzi wetu wa masuala ya uchumi, fedha na biashara. Onesmo, baada ya kuona hii hali ambayo imejitokeza duniani kwa mwaka 2024, je, inatupa kiashiria cha moja kwa moja kwamba kwa mwaka 2025 hali hii inaweza ikaendelea kujitokeza ama tukashuhudia kushuka kwa bei zaidi, ama unaona nini kinachojitokeza hapa?
Kama nilivyosema mara ya kwanza, kushuka au kupanda ni kunatokana na sababu za kidunia kama zile ambazo tumezitaja.
Kama zile ambazo zimetajwa
Kwa hiyo maanake, lakini sisi kama nchi tutegemee sana kuangalia sana kwenye kushuka. Kwa nini? Kwa sababu tukitengeneza mifumo yetu ya ndani mizuri, basi tunaweza tukahakikisha kwamba tunaweza tukashusha bei ya nini? Bei ya sukari na bei ya nini ya nafaka. Kwa nini? Kwa sababu tuchukulie kama ni somo kwa ajili ya mwaka huu kwamba okay, hao wakulima wetu wanaingia kwenye msimu ujao. Je, soko la ndani ili lisije likaathiri na soko la nje, nini tunataka tufanye? Kwa hiyo maana yake ni kwamba bei inaweza ikapanda na bei inaweza ikashuka kutokana na zile sababu ambazo tumezitaja toka mwanzo.
tumetaja toka mwanzo, lakini ni wazi kwamba haiwezekani ikawa ni Tanzania peke yake kuishusha hiyo hali.
Hapana, kwa sababu ukiangalia ukizungumza swala la chakula ni ajenda ya dunia.
Ndio.
Sio sisi peke yetu ambao tuna, kwa sababu hakuna nchi ambayo inajitosheleza. Hata leo ukienda kwa giant wakubwa Russia, na wenyewe kuna sehemu wanaagiza chakula. Ukienda Marekani the same, ukienda Uingereza. Kwa hiyo hata hakuna nchi ambayo inataka kujitosheleza. Kwa hiyo unapozungumza swala la chakula tunazungumzia national global agenda, katika maana kwamba ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kwamba tukasema kwamba tutaathirika pekee yetu Tanzania, hapana. Kwa hiyo kama tutaathirika basi itakuwa ni kwa ujumla, kwa sababu ni kitu ambacho hakuna mtu anaweza kujitosheleza. Sema anapunguza tu yale madhara ya kujikimu.
Na hapa ndipo sawa sawa. Na hapo ndipo ambapo FAO inatoa tahadhari kwamba bado bei ya chakula iko juu, pamoja na kushuka huko kwa asilimia 2.1 kwa mwaka uliopita, lakini wanasema bei bado iko juu ya chakula duniani na iko kwa asilimia 26. Tahadhari hii tunaichukuaje
Tahadhari kama tulivyosema mara ya kwanza kidunia au kitanzania?
kidunia?
Kidunia sasa maana yake ni kwamba yale maeneo ya migogoro ya kisiasa inabidi dunia ianze kuepukana nayo, kwa sababu migogoro ndio inatengeneza bei kupanda. Lakini kingine ni matokeo ya kimazingira, hizi environmental impact, athari za mabadiliko ya nchi.
Athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Hizi hapa ziko out of the control, lakini ni sehemu ambayo tunaweza tuka control tukiwa na mikakati ya kuweza kutunza mazingira, lakini na kutunza sehemu ambayo tunafanya uzalishaji. Lakini kingine ambacho kinaweza ni shift ya demand, unajua kushift ya demand katika maana kwamba je, concentration ya hawa larger producers sasa hivi wao wakubwa wanataka kufanya nini kwenye uzalishaji? Wanaweza tu wakatengeneza ajenda zao tu za ndani kwamba okay, mwaka huu tupunguze uzalishaji wa sukari na tukaenda kwenye zao lingine, automatically itapanda. Kwa hiyo kuna maeneo ya kisiasa, kuna maeneo ya kiuchumi na kuna maeneo ya kijamii katika maana ya kubadilisha hiyo bei au kupanda kushuka kwa bei.
Haya unayozungumza yanakuja katika kipindi ambacho tunaona miongoni mwa vitu ambavyo Tanzania inaviweka mkazo sasa hivi ni swala la kilimo cha biashara. Hiki kinatuletea unafuu wowote
Ya, tunapozungumza kilimo biashara tunakuja na dhana kwamba kuwe na surplus, kuwe na ziada. Unajua ukienda, najua Raymond umekulia kidogo kijijini kidogo, kiasi kidogo.
kiasi?
Ukienda kijijini wale wanalima kwa ajili ya kujikimu, kwamba watalima eka 10, lakini katika ndani ya eka 10 zile gunia 50, gunia 20 anazozipata, basi gunia 18 zinaenda kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, 2 ndio kama akiba. Manake pale ni kwa ajili ya kujikimu. Lakini ukizungumza kilimo biashara ni kilimo ambacho kwa ajili ya surplus, kwamba unalima familia inajikimu na una uwezo wa kufanya trading, una uwezo wa kuuza kwa jirani au kuuza kwenye soko. Lakini kilimo biashara kina sifa. Moja ya sifa ya kilimo biashara, mojawapo ya sifa kubwa ya kilimo biashara ni kuwa na ziada katika maana ya kilimo. Lakini haitoshi tu, ni pamoja na kuwa na pembejeo bora ili upate mavuno bora. Lakini haitoshi, kilimo biashara chenyewe kinahitaji kuwa na wataalamu ili kilete hilo tija ya uzalishaji, kuongeza uzalishaji. Kwa sababu unapozungumzia kilimo biashara unazungumzia productivity katika eka moja. Je, sisi katika eka moja tunalima tunapata kiwango gani tukompea na wenzetu? Sasa sisi tuko chini sana kwa sababu teknolojia pale haipo, afisa ugani pale hayupo, lakini pembejeo tunazotumia labda ni zimechakachuliwa. Kwa hiyo ili tupate kilimo biashara lazima tutengeneze mazingira ya watu kuelewa hiyo concept nzima ya kilimo biashara nini, katika maana ya uzalishaji wenye tija, lakini uzalishaji wenye kuleta akiba, lakini uzalishaji wenye kuweza kufanya ku-exchange katika maana ya kupata mapato kupitia kilimo hicho unachokifanya.
Leo ukipata nafasi Onesmo, ya kwa sababu kwenye kuchambua mnashauri pia wachambuzi na wataalamu wa masuala kama ya biashara, uchumi na fedha. Ukipata nafasi ya kukutana na wadau wakuu, mathalan wataalamu wa Wizara ya Kilimo, maeneo gani ya msingi ambao unaweza ukawaambia haya, hii 2025 tuyafanyie kazi, tutumie nafasi kama hii na fursa kama hizi zinazojitokeza duniani tuweze kunufaika nazo,
Maeneo ambayo mimi naweza nikawashauri ni katika eneo la especially kwenye hiyo ambayo tumezungumza sasa ni kilimo biashara, lakini kwenye eneo la pembejeo, unajua eneo la pembejeo, upatikanaji wa pembejeo ambao kwa wakulima, pembejeo ambazo sio feki, pembejeo zenye ubora wa kusababisha mazao yakawa bora na katika kilimo biashara.
ambayo imekuwa ni kilio kwa wakulima
Lakini eneo lingine ambalo nitawashauri ni wizara kwa ajili maafisa ugani, sio katika ngazi ya halmashauri au ngazi ya wilaya, kutoka ngazi ya wizarani, yani kuwe na maafisa ugani ambao wizara ni wakwao, ambao wenyewe watakuwa katika upande wa kuratibu polisi la kisera, lakini na kuratibu utendaji kule chini. Lakini eneo lingine ambalo nitawashauri ni katika upande wa masoko, kwamba kama wizara kwa jinsi gani inaweza ikamsaidia mkulima wa kijijini kumpatia soko hapo hapo kabla ya kubeba mzigo wake toka ndani kwa interior kupeleka, kwa kutengeneza masoko ambayo yako ndani ya vijiji.
vijiji katika eneo husika.
Lakini kingine kama nikipata eneo la kushauri ni kushauri kwenye upande wa kuongeza thamani kupitia kwenye eneo lao huko huko vijijini. Kwa nini? Kwa sababu bidhaa nyingi zinaharibika. Wanasema kwenye statistic wanasema asilimia 70 mpaka 70 mpaka 30 ya mazao yanaharibika akiwa shambani. Ina maana sisi bado tunakosa maeneo ambayo ya kufanya storage, ya uhifadhi. Uhifadhi ni eneo kubwa sana. Sisi tunazalisha sana. Shida kubwa ni kwenye uhifadhi. Sasa uhifadhi huo unaanzia toka kule vijijini. Maana yake katika tunaita post harvest technology, kwamba wawe na masilos yale, wawe na mifuko ile, wawe na magodown ambayo yako well equipped. Kwa hiyo wizara tunaweza tukalalamika sana kwa nini tunaagiza nje. Kumbe tunapoteza vingi sana katika maana ya kwenye uzalishaji, tunapokuwa tunavuna, tunapokuwa tuna store mpaka inampikia mlaji, kuna upotevu mkubwa mno pale. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuta serikali inapoteza, amini wananchi wanapoteza mapato mengi sana au chakula kinapotea sana. Kwa hiyo kingine cha mwisho cha kuwashauri ni kwamba kwa jinsi gani wanaweza wakatengeneza taasisi za kama tunaona VETA hizi, Za kitaalamu nyingi katika maeneo ya vijijini, katika maana vijana sasa wawe trained kwenye ujuzi wa kilimo katika maeneo yao huko huko. Kama tunavyoona VETA wenyewe wako kwenye skill, tunasema soft skill development. Basi tuone kukiwa na skill development kwenye kilimo katika maeneo ya vijijini, ili sasa vijana wasio na influx ya kuja mjini iwe ndogo compare na kubaki pale, kwa sababu tunaona impact ya VETA sasa hivi. Kwa hiyo tunataka tuone VETA kilimo kule kwenye nini? Kwenye vijiji.
Kwa maana kwamba tunaweza tukata na viwanda vidogo vidogo huko huko
Yes, kule kule vijijini, ambao kuna wengine hawatapenda kukaa kwenye eneo la kilimo moja kwa moja, watapenda kukaa kwenye eneo la uzalishaji. Kuna wengine hawatapenda kukaa kwenye uzalishaji, watapenda kukaa kwenye nini? Kwenye kilimo moja kwa moja.
Na uchakataji.
Yes. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuwa tumetengeneza jamii ambayo inaweza kwa sababu kilimo kinahitaji labor force au manpower au nguvu kazi. Lakini na kama nguvu kazi nyingi inakuja huko na yenyewe ni changamoto. Kwa hiyo mwisho wa siku wizara lazima tuishauri kitaalamu kwamba hii kilimo ni cha kwao, sio cha mtu mwingine. Lakini lazima watengeneze mikakati na sera na sheria ndogo ndogo kule chini kuhakikisha kwamba viwanda vidogo vidogo, pembejeo kwa wakati, counterfeit hizi seed zinatakiwa ziwe ban. Lakini je, hawa supplier ambao wanaleta viuatilifu ni wakina nani na wana uwezo gani?
Wanatokea wapi? Onesmo Mwansanga, yeye ni mchambuzi wa biashara, fedha na uchumi. Tumekuwa naye hapa katika uchambuzi wa taarifa ya shirika la chakula duniani FAO. Inaonyesha kwamba bei za vyakula kwa mwaka 2024 ilishuka kwa asilimia 2.1, na pengine hiyo ina maana gani ametufafanulia kiuchambuzi, na matarajio ni yapi kwa mwaka huu 2025. Bila shaka na wewe kuna kitu ambacho umekitoa katika hili, lakini pia kama una lolote unaweza kutushirikisha katika kurasa zetu rasmi za UTV, ambapo kipindi hiki cha Chekeche pia unakipata kwa ajili ya mjadala zaidi. Mimi ni Raymond Nyamwihula, asante sana kwa kuwa nasi na niendelee kukutakia heri ya mwaka mpya. Onesmo, asante sana kwa kuwa nasi katika kipindi cha kwanza cha mwaka huu.
Nashukuru sana.
Asante sana. Endelea kuitazama UTV kwa vipindi mbalimbali vinavyofuata.